Naomba nianze mimi, alafu katibu mkuu atamalizia hii round hii. Barua tuliyoletewa imepigwa muhuri wa siri. Ya kwangu imegongwa muhuri wa siri na ya mwenyekiti vile vile imegongwa muhuri wa siri. Sasa kwa kuianika hadharani hivi hatutakuwa tunakosa? Jibu ni ndio na hapana. Ndio, kwa sababu sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970 imesema hivi: ni makosa kwa mtu yeyote kuwa na barua iliyotoka kwenye mamlaka ya serikali ambayo ina muhuri wa siri. Kwa hiyo ikigongwa siri, confidential, kwa macho yako peke yako na maneno ya aina hiyo, kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa inakuwa ni makosa kuwa nayo. Kwa hiyo kuna wapo watakaosema kwa kuianika hadharani hivi mnatenda kosa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa. Sasa sio kosa kwa sababu gani? Mtakumbuka mnaofuatilia mambo haya, miaka 25 iliyopita Tume ya Rais ya kuchunguza kama Tanzania inaweza kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi maarufu kama Tume ya Jaji Mkuu Nyalali ilipendekeza kwamba tuwe Tanzania iachane na mfumo wa kiimla wa chama kimoja na iingie katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ikapendekeza kwamba kama sehemu ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi kuna umuhimu wa kubadili sheria za kikandamizaji zilizotungwa wakati wa ukoloni zingine na nyingine zilizotungwa baada ya uhuru ambazo zilikuwa zinakandamiza uhuru wa wananchi. Na mojawapo ya sheria ambazo Tume ya Nyalali ilipendekeza ifanyiwe marekebisho makubwa sana ili iendane na mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi ni sheria ya usalama wa taifa. Na Tume ya Nyalali ilisema waziwazi kwamba sheria ya usalama wa taifa inakiuka uhuru wa kupashana habari, inakiuka uhuru wa wananchi kupata na kusambaza habari mbalimbali zinazohusu maisha yao, zinazohusu nchi yao, zinazohusu serikali yao na zinazohusu watawala wao. Kwa Tume ya Nyalali ilisema sheria hiyo iko kinyume cha katiba. Hata kabla katiba haijawa ya vyama vingi, lakini tayari katiba yetu ilikuwa inatambua fundamental rights, ilikuwa inatambua haki za binadamu, haki ya kupata na kusambaza habari. Kwa tume ikasema hiyo sheria ya usalama wa taifa na sheria ya magazeti, by the way, hii tunayoshtakiwa nayo hii kila leo, Tume ya Nyalali ilipendekeza izifanyiwe marekebisho makubwa ili ziendane na utamaduni mpya wa vyama vingi. Sasa hawakufanya hivyo mpaka sasa hivi. Sasa kwa vile hawakufanya hivyo, sisi tunaongozwa na katiba, na katiba imesema tuna haki ya kupata na kugawa habari, na habari ya mjini ndio hii. Wametuletea wenyewe, tutaisambaza, alafu tusubiri tuletewe maafa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa. Tutakabiliana nao vile vile kwa jambo hili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hiyo ni sehemu ya hapana, hatuvunji sheria. Na tutawagawieni kila mmoja wenu. Leo tunataka tuone nani ni jasiri hapa, nani ana hofu na nani ni mwandishi habari Anayeeleza ukweli bila hofu. Kila mmoja tutawagawieni, alafu tutafuatilia nani amechoma ya kwake, asije amechoma moto ya kwake asije akapatikana nayo. Kwa mtaipata. Na tutakapomjibu huyu mama vile vile tutawagawieni majibu yetu. Ni uhuru, ni haki ya kupata na kugawa habari moja mbele kwa mbele. Naomba nijibu la swali la Eliza juu ya msinijaribu na mimi sijaribiwi. Hakuna mtu hata mmoja wa chama hiki anayetaka kumjaribu mtukufu rais. Hakuna. Hakuna mtu anayetaka ugomvi na mtukufu rais. Hakuna wa chama hiki. Hakuna mtu ambaye anataka haya ambayo yanatokea tunafanyiwa haya. Hakuna anayetaka kukamatwa kamatwa. Hakuna. Mahabusu si pazuri. Niwaambieni mimi ambaye nimekuwa mgeni wa dola mara mbili katika mwezi huu uliopita. Lakini ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya. Haki ya kukutana na Watanzania wengine kuzungumza siasa. Tunataka tufanye kile ambacho sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake zinaturuhusu kufanya. Mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano halali ya kisiasa ya kupinga jambo lolote ambalo linafanywa na mtukufu rais, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ni halali yetu. Kwa hakuna mtu anayetaka kumjaribu Bwana Magufuli, hakuna. Tunataka kufanya kile ambacho sheria za Tanzania zinasema ni haki yetu. Sasa kama kufanya hivyo Magufuli anafikiri tunamjaribu, hiyo ni sababu yake. Hayo ni ya kwake. Hayo ni ya kwake. Na mimi niseme for the record, wanaomshauri rais, hebu waanze kumsomesha sheria kabla hajatoa kauli yoyote hadharani. Ni aibu. Rais anajifedhehesha. Rais anatufedhehesha na sisi anaotuongoza kwa kauli za aina hii. Nani aliyemwambia yeye kwamba sisi tunamjaribu? Tumefanya mikutano ya hadhara ya kisiasa kwa miaka 24. Kwa nini leo tumjaribu John Pombe Magufuli? Tumefanya mikutano ya kisiasa tangu enzi za Rais Mwinyi, za Mkapa, samahani, kwa mujibu wa sheria, tangu enzi za Mkapa, ni Mwinyi wala sio, tangu zama za Rais Mwinyi, miaka 10 ya Mkapa, miaka 10 ya Kikwete. Yeye Rais Magufuli ni nani wa kutuambia tusimjaribu tunapofanya mikutano ya kisiasa hiyo ambayo tumeifanya kwa miaka 24? Hawa mnaotakiwa kumshauri, hebu basi pateni hiyo mishahara yenu kihalali kwa kumshauri rais aache kutoa kauli za aina hii zinazomtia aibu yeye, zinaitia aibu serikali yake, zinatutia aibu sisi ambao tunapaswa kumheshimu kwa sababu ni rais. Katibu mkuu, endelea.
Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Fidelis Mwananchi. Alikuwa anaongelea kuhusu, aliuliza kuhusu wito kwenda kwenye ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu. Ni kweli tumepata huo wito na nitahudhuria. Kwa hiyo nadhani swali la Fidelis lilikuwa ni fupi tu, kutaka kujua kama tutahudhuria au la. Tutahudhuria hicho kikao, na kikao chenyewe kina ajenda kuu moja.
Kujadiliana mustakabali wa mikutano ya hadhara na maandamano, na pia wangelipenda kusikiliza kuhusu ukuta. Sasa ni kikao muhimu sana kwa sababu lazima waweze kujua huu ukuta unajengwaje na tutaujenga. Kuna swali litoka kwa Eliza wa Nipashe, alisema kauli ya rais ya kutaka kubomoa ukuta, si kuzuia ukuta usijengwe, si ndio? Nadhani awali nilivyoeleza kwamba kazi ya chama cha siasa ni kukaa na kuangalia serikali kama inakwenda kwenye uelekeo sahihi. Ikiwa inaelekea kwenye uelekeo sahihi, basi tunaitakia heri iendelee. Lakini inapotoka kwenye uelekeo sahihi, kazi ya chama cha siasa ni kuipigia kelele, kuinyima usingizi, kuisumbua mpaka ibadilishe njia iweze kurudi kwenye sehemu sahihi. Sasa nadhani mwanasheria mkuu hapa ameeleza. Leo hii tunashuhudia kauli tata zinazotoka kwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi anatamani kuona watu wamelala. Mkuu wa nchi anachukua sheria ya vyama vya siasa, anaiangalia, anaona haifai, inamchelewesha kuleta maendeleo. Sasa tunamshauri kama hii sheria inamchelewesha akaibadili. Lakini raia yeyote ambaye ni mzalendo kwenye taifa lake, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kutii na kufuata sheria za nchi. Tumefundishwa shule, tumefundishwa mitaani, tumefundishwa na wazazi wetu. Hakuna mtu yeyote aliyeko juu ya sheria. Hakuna, sio rais, sio umoja, sio chombo gani, hakuna. Kwa sababu gani? Kila mtu alipo kwenye taifa hili anaumbwa na sheria. Rais ni rais kwa sababu kuna sheria ile pale ndo inamuunda rais, inampa hayo mamlaka alionayo, na wanaounda ile ni sisi wenyewe wananchi. Tumempa mamlaka na tumempa mamlaka ya tumeweka mamlaka ya kumnyang'anya mamlaka. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kujenga ukuta, tumekaa tumejiridhisha. Kwa leo tu nilikuwa najaribu kuongelea hizi barua na nikawaambia tuna ombwe la uongozi katika taifa letu. Barua ya hivi sidhani hata mtoto wa kidato cha sita anaweza akaandika allegations za hivi. Unamchaji mtu hujui unamchaji lini, alimfanyia nani, akiwa na akina nani, wakiwa wapi, haielezeki. Halafu sisi kama chama cha siasa hatuwezi kusema eti tunakaa tunashangilia kinachoendelea. Hii haiwezekani. Tutakwenda kujenga ukuta, na ukuta wetu umeshaanza. Nadhani sasa hivi kwenye msingi tulishavuka, tunaendelea. Tarehe 1 tunaenda kuwezeka. Sasa lazima tuwezeke. Najua Septemba ni kipindi cha mvua, masika anaweza akaanza, tusikutwe tukiwa nje. Kwa hiyo swala la sisi kwenda kujenga ukuta sio swala la UKAWA peke yake, sio swala la Chadema peke yake, ni swala la Watanzania wote. Kila mtu ameguswa. Kuna ambao tunajua wamefukuzwa kazi bila kufata utaratibu. Kuna ambao tunajua mali zao zinakamatwa bila kufata utaratibu. Kuna ambao tunajua wameambiwa walazwe, sijui wengine wameshalala au wengine bado, bila kufata utaratibu. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukasema tuache kujenga ukuta kwa matendo haya ya kidikteta eti kwa sababu ambazo wengine wanazijua. Sisi tutaendelea na ujenzi wa ukuta wetu, na actually mpaka sasa hivi katika ngazi ya chini vikao vimeshafanyika na vinaelekea mwisho, na tunavyoongea hivi kuna viongozi wetu ambao wameshakamatwa saizi. Katibu wangu wa kanda ya Ziwa Victoria leo hii asubuhi kafikishwa mahakamani Geita akiwa kwenye harakati za kujenga ukuta. Makatibu wangu wengine na wenye viti hasa kanda ya Ziwa wanaendelea kukamatwa na kuitwa polisi kwa sababu ya kujenga ukuta. Tutaendelea kujenga mpaka pale hata polisi watakapojua kwamba huu ukuta unahitajika katika taifa hili. Nadhani mwanasheria ameeleza vizuri sana, naomba nisirudie aliyoyasema, lakini tutakutana huko mbele kwa mbele, tutajua nani anavunja sheria na nani anatekeleza sheria.
Tunakushukuru sana. Nafikiri hakuna swala la ziada, si ndio? Maswala ya ziada? Ndio, serikali yake.
Naitwa Crispin kutoka The Guardian.
Crispin.
Yes. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, umesema kwamba hiyo barua mtaijibu. Ningependa kujua labda mnajibu lini kwenye barua, mna lenga kujibu lini kwenye barua sasa?
Itakuwa raundi ya mwisho ya maswali eh? Swali jingine?
Okay.
Yes.
Naitwa Goodluck Msola kutoka AFM. Mimi swali langu itakuja kwa mwanasheria. Kuna taarifa ya kwamba mamlaka ya mawasiliano wanataka kuziblock akaunti zako za social networks kutokana na kauli ambazo umezitoa. Hilo unalisemeaje? Na kama wameshakufikishia taarifa, msimamo wako ukoje?
Namnukuu RPC wa Singida, si ndio? Au swali jingine la mwisho, raundi ya mwisho ya maswali. Swali mawili nafikiri ya mwisho, mwanasheria mkuu na katibu mkuu, hapo tunafunga press conference. Kutoka kwa mwanasheria mkuu.
Nashukuru sana. Kwenye majibu yetu tutasema nini juu ya hii barua ya Jaji Salome Kaganda? Nafikiri ni vizuri mkavuta heri. Nimesema mkavuta subira. Nimesema tutakapoijibu tutahakikisha kila mmoja wenu amepata hayo majibu. Kwa hiyo mtapata majibu, mtasoma kile ambacho Jaji Kaganda atakisoma tutakachompelekea. Kwa hiyo vuteni subira. Nachoweza kusema katika hatua hii ni kimoja. Tutamwambia hatuamini kama hii barua imeandikwa na mtu aliyepata kushika madaraka ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Hiyo lazima tutamwambia. Kwa mengine yote mtayasoma, lakini lazima tuonyeshe huo mshangao wetu kwamba kama jaji anaweza akaandika hivi na alikuwa na mamlaka ya kuhukumu watu kifo na vifungo na nini, kama anaweza akaandika hivi, then inawezekana kuna watu wengi sana wameumizwa kwa sababu ya upungufu wa weledi unaojidhihirisha katika barua hii. Nimalizie hapo. Kuhusu mamlaka ya mawasiliano, udhibiti wa mawasiliano kuzuia simu zangu, kuzuia mawasiliano yangu katika mitandao ya kijamii. Na mimi nimesoma hizo taarifa za mkuu wangu wa polisi wa mkoa na schoolmate wangu Ilboru miaka ile tulivyokuwa bado vijana. Sasa nasubiri. TCRA sio chombo cha kuminya uhuru wa watu kuwasiliana. Ni chombo cha kudhibiti mawasiliano, sio cha kuyazuia, na certainly sio cha kuzuia mawasiliano ya mambo muhimu kama hayo ambayo nilikuwa yatoa. Kosa nililofanya ilikuwa ni kupeleka ujumbe kwamba nimekamatwa. Nimekamatwa baada ya kufanya mkutano wa hadhara ule ambao Magufuli alisema ni haki yetu, kila mtu kwenye kajimbo chake. Mimi nimeshuka kwenye jukwaa tu, nimeingizwa kwenye gari ya polisi. Sasa bahati nzuri, na kwa sababu ya mawasiliano haya ya kisasa, nikasema, nikatoa taarifa, jamani, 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 wamenikamata. Sasa taarifa zilisambaa sana, na nafahamu polisi na wale wanaowatuma walichukia sana taarifa hizo kusambaa kama zilivyosambaa. Sasa kwa maoni yangu mimi, hiyo sio sababu ya kublock mawasiliano yangu kwenye mitandao ya kijamii. Haiwezi ikawa sababu ya kunizuia mimi kuwasiliana na Watanzania. Kama watafanya hivyo, manake sasa hivi imekuwa kila mtu anashindana na mwenzake kujionyesha kwa bwana mkubwa kwamba wao wanachapa kazi.
Leo Salome Kaganda, juzi alikuwa Jaji Mutungi, kesho kila mtu anajitahidi kuonyesha asivyothamini sheria na taratibu za kikatiba za Tanzania, kwa sababu bwana mkubwa mwenyewe ameonyesha mfano huo. Sasa endapo na TCRA nao wataangukia kwenye huo mteremko wenye utelezi niliousema wa kuminya haki za kikatiba za kuwasiliana, tutakabiliana nao. Nawashukuruni sana.
Timu kuu ya chama Dr. Vincent Mashinji na mwanasheria mkuu Tundu Lissu, tunawashukuru sana kwa wasaa wenu.
Mkuu wa nchi anachukua sheria ya vyama vya siasa, anaiangalia, anaona haifai, inamchelewesha kuleta maendeleo. Sasa tunamshauri kama hii sheria inamchelewesha akaibadili. Lakini raia yeyote ambaye ni mzalendo kwenye taifa lake, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kutii na kufuata sheria za nchi. Tumefundishwa shule, tumefundishwa mitaani, tumefundishwa na wazazi wetu. Hakuna mtu yeyote aliyeko juu ya sheria. Hakuna, sio rais, sio umoja, sio chombo gani, hakuna. Kwa sababu gani? Kila mtu alipo kwenye taifa hili anaumbwa na sheria. Rais ni rais kwa sababu kuna sheria ile pale ndo inamuunda rais, inampa hayo mamlaka alionayo, na wanaounda ile ni sisi wenyewe wananchi. Tumempa mamlaka na tumempa mamlaka ya tumeweka mamlaka ya kumnyang'anya mamlaka. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kujenga ukuta, tumekaa tumejiridhisha. Kwa leo tu nilikuwa najaribu kuongelea hizi barua na nikawaambia tuna ombwe la uongozi katika taifa letu. Barua ya hivi sidhani hata mtoto wa kidato cha sita anaweza akaandika allegations za hivi. Unamchaji mtu hujui unamchaji lini, alimfanyia nani, akiwa na akina nani, wakiwa wapi, haielezeki. Halafu sisi kama chama cha siasa hatuwezi tukasema eti tunakaa tunashangilia kinachoendelea. Hii haiwezekani. Tutakwenda kujenga ukuta, na ukuta wetu umeshaanza. Nadhani sasa hivi kwenye msingi tulishavuka, tunaendelea. Tarehe 1 tunaenda kuwezeka. Sasa lazima tuwezeke. Najua Septemba ni kipindi cha mvua, masika anaweza akaanza, tusikutwe tukiwa nje. Kwa hiyo swala la sisi kwenda kujenga ukuta sio swala la UKAWA peke yake, sio swala la Chadema peke yake, ni swala la Watanzania wote. Kila mtu ameguswa. Kuna ambao tunajua wamefukuzwa kazi bila kufata utaratibu. Kuna ambao tunajua mali zao zinakamatwa bila kufata utaratibu. Kuna ambao tunajua wameambiwa walazwe, sijui wengine wameshalala au wengine bado, bila kufata utaratibu. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukasema tuache kujenga ukuta kwa matendo haya ya kidikteta eti kwa sababu ambazo wengine wanazijua. Sisi tutaendelea na ujenzi wa ukuta wetu, na actually mpaka sasa hivi katika ngazi ya chini vikao vimeshafanyika na vinaelekea mwisho, na tunavyoongea hivi kuna viongozi wetu ambao wameshakamatwa saizi. Katibu wangu wa kanda ya Ziwa Victoria leo hii asubuhi kafikishwa mahakamani Geita akiwa kwenye harakati za kujenga ukuta. Makatibu wangu wengine na wenye viti hasa kanda ya Ziwa wanaendelea kukamatwa na kuitwa polisi kwa sababu ya kujenga ukuta. Tutaendelea kujenga mpaka pale hata polisi watakapojua kwamba huu ukuta unahitajika katika taifa hili. Nadhani mwanasheria ameeleza vizuri sana, naomba nisirudie aliyoyasema, lakini tutakutana huko mbele kwa mbele, tutajua nani anavunja sheria na nani anatekeleza sheria.
Tunakushukuru sana. Nafikiri hakuna swali la ziada, si ndio?
Ni sababu yake. Hayo ni ya kwake, hayo ni ya kwake. Na mimi niseme for the record, wanaomshauri rais, hebu waanze kumsomesha sheria kabla hajatoa kauli yoyote hadharani. Ni aibu Rais anajifedhehesha, rais anatufedhehesha na sisi anaotuongoza kwa kauli za aina hii. Nani aliyemwambia yeye kwamba sisi tunamjaribu? Tumefanya mikutano ya hadhara ya kisiasa kwa miaka 24. Kwa nini leo tumjaribu John Pombe Magufuli? Tumefanya mikutano ya kisiasa tangu enzi za Rais Mwinyi, za Mkapa, samahani, kwa mujibu wa sheria, tangu enzi za Mkapa, ni Mwinyi wala sio, tangu zama za Rais Mwinyi, miaka 10 ya Mkapa, miaka 10 ya Kikwete. Yeye Rais Magufuli ni nani wa kutuambia tusimjaribu tunapofanya mikutano ya kisiasa hiyo ambayo tumeifanya kwa miaka 24? Hawa mnaotakiwa kumshauri, hebu basi pateni hiyo mishahara yenu kihalali kwa kumshauri rais aache kutoa kauli za aina hii zinazomtia aibu yeye, zinaitia aibu serikali yake, zinatutia aibu sisi ambao tunapaswa kumheshimu kwa sababu ni rais. Katibu mkuu, endelea.
Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Fidelis Mwananchi. Alikuwa anaongelea kuhusu, aliuliza kuhusu wito kwenda kwenye ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu. Ni kweli tumepata huo wito na nitahudhuria. Kwa hiyo nadhani swali la Fidelis lilikuwa ni fupi tu, kutaka kujua kama tutahudhuria au la. Tutahudhuria hicho kikao, na kikao chenyewe kina ajenda kuu moja: kujadiliana mustakabali wa mikutano ya hadhara na maandamano, na pia wangelipenda kusikiliza kuhusu ukuta. Sasa ni kikao muhimu sana kwa sababu lazima waweze kujua huu ukuta unajengwaje na tutaujenga. Kuna swali litoka kwa Eliza wa Nipashe, alisema kauli ya rais ya kutaka kubomoa ukuta, si kuzuia ukuta usijengwe, si ndio? Nadhani awali nilivyoeleza kwamba kazi ya chama cha siasa ni kukaa na kuangalia serikali kama inakwenda kwenye uelekeo sahihi. Ikiwa inaelekea kwenye uelekeo sahihi, basi tunaitakia heri iendelee. Lakini inapotoka kwenye uelekeo sahihi, kazi ya chama cha siasa ni kuipigia kelele, kuinyima usingizi, kuisumbua mpaka ibadilishe njia iweze kurudi kwenye sehemu sahihi. Sasa nadhani mwanasheria mkuu hapa ameeleza. Leo hii tunashuhudia kauli tata zinazotoka kwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi anatamani kuona watu wame
Naomba nianze mimi, alafu katibu mkuu atamalizia hii round hii. Barua tuliyoletewa imepigwa muhuri wa siri. Ya kwangu imegongwa muhuri wa siri na ya mwenyekiti vile vile imegongwa muhuri wa siri. Sasa kwa kuianika hadharani hivi hatutakuwa tunakosa? Jibu ni ndio na hapana. Ndio, kwa sababu sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970 imesema hivi: ni makosa kwa mtu yeyote kuwa na barua iliyotoka kwenye mamlaka ya serikali ambayo ina muhuri wa siri. Kwa hiyo ikigongwa siri, confidential, kwa macho yako peke yako na maneno ya aina hiyo, kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa inakuwa ni makosa kuwa nayo. Kwa hiyo kuna wapo watakaosema kwa kuianika hadharani hivi mnatenda kosa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa. Sasa sio kosa kwa sababu gani? Mtakumbuka mnaofuatilia mambo haya, miaka 25 iliyopita Tume ya Rais ya kuchunguza kama Tanzania inaweza kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi maarufu kama Tume ya Jaji Mkuu Nyalali ilipendekeza kwamba tuwe Tanzania iachane na mfumo wa kiimla wa chama kimoja na iingie katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ikapendekeza kwamba kama sehemu ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi kuna umuhimu wa kubadili sheria za kikandamizaji zilizotungwa wakati wa ukoloni zingine na nyingine zilizotungwa baada ya uhuru ambazo zilikuwa zinakandamiza uhuru wa wananchi. Na mojawapo ya sheria ambazo Tume ya Nyalali ilipendekeza ifanyiwe marekebisho makubwa sana ili iendane na mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi ni sheria ya usalama wa taifa. Na Tume ya Nyalali ilisema waziwazi kwamba sheria ya usalama wa taifa inakiuka uhuru wa kupashana habari, inakiuka uhuru wa wananchi kupata na kusambaza habari mbalimbali zinazohusu maisha yao, zinazohusu nchi yao, zinazohusu serikali yao na zinazohusu watawala wao. Kwa Tume ya Nyalali ilisema sheria hiyo iko kinyume cha katiba. Hata kabla katiba haijawa ya vyama vingi, lakini tayari katiba yetu ilikuwa inatambua fundamental rights, ilikuwa inatambua haki za binadamu, haki ya kupata na kusambaza habari. Kwa tume ikasema hiyo sheria ya usalama wa taifa na sheria ya magazeti, by the way, hii tunayoshtakiwa nayo hii kila leo, Tume ya Nyalali ilipendekeza izifanyiwe marekebisho makubwa ili ziendane na utamaduni mpya wa vyama vingi. Sasa hawakufanya hivyo mpaka sasa hivi. Sasa kwa vile hawakufanya hivyo, sisi tunaongozwa na katiba, na katiba imesema tuna haki ya kupata na kugawa habari, na habari ya mjini ndio hii wametuletea wenyewe, tutaisambaza, alafu tusubiri tuletewe maafa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa. Tutakabiliana nao vile vile kwa jambo hili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hiyo ni sehemu ya hapana, hatuvunji sheria, na tutawagawieni kila mmoja wenu. Leo tunataka tuone nani ni jasiri hapa, nani ana hofu na nani ni mwandishi habari anayeeleza ukweli bila hofu. Kila mmoja tutawagawieni, alafu tutafuatilia nani amechoma ya kwake asije amechoma moto ya kwake asije akapatikana nayo. Kwa mtaipata. Na tutakapomjibu huyu mama vile vile tutawagawieni majibu yetu. Ni uhuru, ni haki ya kupata na kugawa habari moja mbele kwa mbele. Naomba nijibu la swali la Eliza juu ya msinijaribu na mimi sijaribiwi. Hakuna mtu hata mmoja wa chama hiki anayetaka kumjaribu mtukufu rais. Hakuna. Hakuna mtu anayetaka ugomvi na mtukufu rais. Hakuna wa chama hiki. Hakuna mtu ambaye anataka haya ambayo yanatokea tunafanyiwa haya. Hakuna anayetaka kukamatwa kamatwa. Hakuna. Mahabusu si pazuri. Niwaambieni mimi ambaye nimekuwa mgeni wa dola mara mbili katika mwezi huu uliopita. Lakini ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya. Haki ya kukutana na Watanzania wengine kuzungumza siasa.
Tunataka tufanye kile ambacho sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake zinaturuhusu kufanya. Mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano halali ya kisiasa ya kupinga jambo lolote ambalo linafanywa na mtukufu rais, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ni halali yetu. Kwa hakuna mtu anayetaka kumjaribu Bwana Magufuli, hakuna. Tunataka kufanya kile ambacho sheria za Tanzania zinasema ni haki yetu. Sasa kama kufanya hivyo Magufuli anafikiri tunamjaribu, hiyo ni
Maswali ya ziada?
Yeah.
Ndio, Guardian.
Asante. Naitwa Crispin kutoka The Guardian.
Crispin.
Ndio. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, umesema kwamba hiyo barua mtaijibu. Ningependa kujua labda mnajibu nini kwenye barua, na lenga kujibu nini kwenye barua sasa?
Itakuwa raundi ya mwisho ya maswali eh? Swali jingine?
Kenya.
Yes.
Naitwa Goodluck Msola kutoka EFM. Mimi swali langu itakuja kwa mwanasheria. Kuna taarifa ya kwamba mamlaka ya mawasiliano wanataka kuziblock akaunti zako za social networks kutokana na kauli ambazo umezitoa. Hilo unalisemeaje? Na kama wameshakufikishia taarifa, msimamo wako ukoje?
Nimnukuu RPC wa Singida, si ndio? Au swali jingine la mwisho, raundi ya mwisho ya maswali. Swali mawili nafikiri ya mwisho, mwanasheria mkuu na katibu mkuu, hapo tunafunga press conference. Kutoka kwa mwanasheria mkuu.
Na nashukuru sana. Kwenye majibu yetu tutasema nini juu ya hii barua ya Jaji Salome Kaganda? Nafikiri ni vizuri mkavuta heri. Nimesema mkavuta subira. Nimesema tutakapoijibu tutahakikisha kila mmoja wenu amepata hayo majibu. Kwa hiyo mtapata majibu, mtasoma kile ambacho Jaji Kaganda atakisoma tutakachompelekea. Kwa hiyo vuteni subira. Nachoweza kusema katika hatua hii ni kimoja. Tutamwambia hatuamini kama hii barua imeandikwa na mtu aliyepata kushika madaraka ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Hiyo lazima tutamwambia. Kwa mengine yote mtayasoma, lakini lazima tuonyeshe huo mshangao wetu kwamba kama jaji anaweza akaandika hivi na alikuwa na mamlaka ya kuhukumu watu kifo na vifungo na nini, kama anaweza akaandika hivi, then inawezekana kuna watu wengi sana wameumizwa kwa sababu ya upungufu wa weledi unaojidhihirisha katika barua hii. Nimalizie hapo. Kuhusu mamlaka ya mawasiliano, udhibiti wa mawasiliano kuzuia simu zangu, kuzuia mawasiliano yangu katika mitandao ya kijamii. Na mimi nimesoma hizo taarifa za mkuu wangu wa polisi wa mkoa na schoolmate wangu Ilboru miaka ile tulivyokuwa bado vijana. Sasa nasubiri. TCRA sio chombo cha kuminya uhuru wa watu kuwasiliana. Ni chombo cha kudhibiti mawasiliano, sio cha kuyazuia. Na certainly sio cha kuzuia mawasiliano